Walioshuhudia tukio hilo, jamaa huyo alionekana akitoka nje ya lori alilokuwa ameegesha mjini humo na kuanguka muda mfupi baadaye akiaga dunia papo hapo. Kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amethibitisha tukio hilo na kusema kwamba mwili wa dereva huyo uliondolewa na maafisa wa afya huku sampuli zikichukuliwa ili kubaini iwapo aliaga kutokana na ugonjwa wa korona au la.
Kienda kwangu around saa 7 usiku. So nikaona kama gari la polisi imesema eneo hii kuna parking hapa area ya governors, na nikaweza nika branch hapo. Ndipo branch kuongea na polisi, wakanieleza kwamba kuna mtu ambaye inabainika kama alikuwa ni dereva mmoja wa truck, alikuwa ameweka gari kwa parking hapo na akashuka na akawa anashughulikia ile starehe kidogo kujivinjari, kama amekaa pale anatulia akijibreathe kidogo. So fika saa hizi hatujajua kama huyo mwili hiyo imepimwa ikabainika alikufa janga gani, either ni corona ama ni hata taka tuele. So tungeomba Minister wa Health wetu wa Busia County aweze kutueleza ukweli kinagaubaga, tujue huyu jamaa alikufa nini.
Haijafahamika ni nini haswa kilisababisha huyu mtu kuzirai na kufa haraka hivyo. Ijapokuwa wale waliokuwa karibu wakashuhudia hiki kisa wanasema ni kama kwamba alikuwa amezidiwa na kupumua na alikuwa na kikombe cha maji kwa mkono wake, ndipo akazirai na kuanguka. Silete taharuki mpaka ile utafiti wa maiti ufanywe, autopsy au ile postmortem ionyeshe ni nini, na kisha tujulishwe na wataalamu wa afya.
Time ever from Downy. Its new formula boosts freshness, releasing.